Hivi karibuni Misri, kuna kijana mmoja kutoka mji wa Zagazig, wenyewe wanaita Zagazig, aliibiwa kiasi cha pauni 82.5,000 za Kimisri, ni zaidi ya shilingi milioni 4 za Kitanzania. Lakini kilichowashangaza watu ni njia iliyotumika kumuibia, SMS. Misri wana app inaitwa InstaPay. Kazi yake hasa ni kuunganisha simu yako na benki. Yaani ni app ambayo inatumika kwa watu wanaomiliki akaunti za pesa kama vile akaunti za Tigo, M-Pesa, lakini hasa ni kwa ajili ya benki. Sasa katika siku chache zilizopita, watumiaji wengi wa app hii wamejikuta wakilia, na hii ni baada ya wadukuzi kugundua njia mpya ambayo tutaieleza katika video hii na jinsi gani unaweza kujikinga, kwa sababu wadukuzi huwa wanatumia njia za kimataifa. Ukiona njia imetokea nchi fulani, ujue itakuja nchi zingine. Njia hii mpya inawezesha kukuibia kwa kupitia SMS tu. Kivipi? Tazama hii video kisha mwisho nitakueleza nini kimetokea. Umeelewa kilichomkuta huyu mama? Huyu mama ghafla alikuta ujumbe ambao unamueleza kuna hitilafu imetokea katika kompyuta yake ambayo ni laptop. Ghafla kuna watu wakampigia simu kumjuza kwamba asiwe na wasiwasi, watamwekea sawa. Lakini wakati wanaanza kazi, mama alishtushwa kuona vitu vinafunguka katika skrini kwa wingi. Yule mtoa huduma alifanya makusudi ili baadaye amuingize kwenye mtego. Unajua upi? Ni pale alipomwambia samahani kwa kitendo hicho, tutakutumia dola 500 ambazo ilibidi wewe ndio uzitume kwa kazi ambayo tunaifanya kama fidia tukimaliza kazi. Lakini cha ajabu baadaye walimtumia dola 50,000 badala ya 500 na kusema kuwa walikosea, na bila shaka hata ungelikuwa wewe ungewarejeshea, si ndio? Ila usichokijua ni kwamba kitendo hicho ipo siku kitakuliza. Mwisho wa video tutakupa njia salama ya kuwarudishia watu pesa ambazo wanadai wamekosea au wamekutumia kimakosa. Huyu mama yetu naye alifanya hivyo hivyo unavyofikiria wewe. Sasa alipojaribu kuzirejesha zile pesa, ghafla simu ilizimika. Ilipowaka akaunti zake zote zilikuwa sifuri au zero. Kulikuwa kuna akaunti moja ina kiasi cha dola milioni 2, zote zimefutwa. Sasa wadukuzi kwa sasa nao wameifikia hii njia, wanatumia njia hii au mfano wake katika kukuibia pesa zako zilizoko kwenye akaunti zako, tena wakitumia simu yako mwenyewe. Mashambulizi haya yanatumia kitu kinaitwa flash SMS au class O SMS. Hizi ni meseji ambazo zinapotumwa zinakuja kwenye screen, ni kama zile ambazo wanakutumia mashirika ya simu wanapokuwa na ujumbe muhimu, utakuta wanakuletea sijui kuna bonus sijui nini, inakuja inaziba screen. Hizi message zinaitwa flash SMS. Sasa njia hii mpya inatumia meseji hizi. Message ikija inakuambia hivi, kuna kiwango fulani cha pesa kimekatwa. Labda akaunti yako ina 500,000, unaambiwa kuna 100,000 imekatwa au hata 50,000. Bila shaka utataka kujua kwa nini. Kwenye ujumbe pia wanakuambia fungua application kuthibitisha. Hujui hili wala lile, unafungua. Sasa unapofungua ghafla utaona screen inazima au inakupa ujumbe kwamba kuna update inaendelea. Muda huo of course utasubiri, lakini usichokijua ni kwamba wakati huo wenzako wanahamisha pesa kimya kimya. Simu ikiwaka tena au ukimaliza hiyo update utakuta kila kitu kiko sifuri. Sasa nini kimetokea au wanafanya nini hasa mpaka kufikia kukuibia kwa kupitia ujumbe tu wa maandishi? Ili kujua nini kimetokea, twende kwenye ushauri ambao wataalamu wanakupa ili kupunguza urefu wa video. Wataalamu wa cyber au masuala ya mitandao wao wanakushauri vitu vifuatavyo ili kujikinga na tukio hili. Maanake hapa tunazungumzia upande wa kujilinda. Upande huu tutajua pia kitaalamu nini kimetokea. Kwanza kabisa, siku zote pakua app zako hasa za benki na zinazohusu pesa kutoka kwenye tovuti rasmi peke yake. Hii inamaanisha chukua Play Store kama ni Android au App Store kama ni iPhone, na epuka mafaili yanayoitwa APK. Ndio nini? APK ni app ambazo mtu ameshindwa kuzituma katika Play Store au App Store, ima kwa kutotimiza masharti ya kiusalama au kwa kukosa pesa ya kutuma katika hiyo App Store, kwa sababu ili utume kuna njia wanatakiwa zifuate. Na wengi sio kama wanakosa pesa, ila wanakosa njia ya kutumia kulipia akaunti ya Play Store, kwa sababu wanatakiwa ulipie pesa kadhaa Ili kufungua account. Ni pesa chache tu, si dola 14 mpaka kati ya dola 14 mpaka 50. Maanake haizidi 200,000. Lakini watu wanashindwa kutokana, unahitajika uwe na Visa card ili uweze kufanya harakati hizo. Sasa mtu program ametengeneza application yake ya simu, hana account ya Play Store au App Store, anahitajika application yake ile aitume manually kienyeji, kwa anakutumia kitu kinaitwa APK. Sasa APK si nzuri katika program ambazo zinahusu nini? Benki, kwa sababu huwezi ukajua huyu mtu anakugia APK kwa nini. Ana pesa ya akaunti kufungua Play Store, au kuna kodi kaziweka hazihitajiki, kwa sababu Play Store ili application yako itumwe inatakiwa iwe imetimiza masharti ya kiusalama. Swala la msingi hivi sasa ni kwa nini wamekwambia uchukue application kutoka Play Store na App Store na usitumie application za APK? Kwa sababu ukweli ni kwamba SMS haiwezi kukuibia wewe, bali kinachotokea chini ya uvungu ni kuna application inakuwa imeshushwa ndani ya simu yako. Hiyo application ndiyo ambayo inatuma ujumbe. Unapofungua application yako ya bank, inachukua kila unachokifanya, tunasema ina record screen, kila unachokifanya wanakiona, mpaka password yako wanaiona. Lakini pia hiyo application inapewa command ya kuwa na uwezo wa kucontrol simu. Kwa maana unapokuwa umefungua application yako, ushafungua sehemu ya benki, unaangalia labda salio, ushaandika password yako, maana hapo unapotaka kutuma pesa huhitaji tena password. Wanazima screen wao, sasa wanajitumia pesa, maana yake wanageuza sasa akaunti yako kama shamba la bibi. Na ndicho ambacho kilichomkuta yule mama. Wakati screen ilipozima, wale wadukuzi walikuwa wanatoa data. Sasa wale ni wasomi katika upande wa IT, kwa maana yake wametengeza program ambazo zinafuta program. Kwenye kufuta, kwenye kuchukua data, kompyuta iko faster kuliko wewe, inatembea chini ya sekunde. Kwa ndani ya sekunde kadhaa skrini ikiwaka ushaumia. Ushauri wa pili ambao wataalamu wanakupa, hakikisha unapitia permission au ruhusa ambazo umezitoa kwa application mbalimbali. Ndio nini? Kila application ambayo imewekwa kwenye simu yako ina ruhusa au inapewa ruhusa kupitia wewe mwenyewe. Hairuhusiwi kutumia kitu chochote ambacho tunasema ni sensitive bila ya ruhusa yako. Kama nini? Mic ni sensitive. Kwa nini? Kwa sababu inaweza kusikiliza utake usitake kwa kupitia mic. Kamera inaweza kupiga picha utake usitake. Lakini pia kuna contacts, naweza kuchukua namba zako ambazo umezisave nikajua wewe umemsave nane na nane na nane, na location na vitu vingine mbalimbali. Ila hivi ni vikubwa, vitu vya msingi ni hivi. Sasa simu kikawaida, application unapoinstall inakuwa inakuomba ruhusa. Ndio maana hata WhatsApp kwa mara ya mwanzo unapoinstall inakwambia turuhusu kuingia kwenye nini? Kwenye contacts. Kwa nini? Kwa sababu hairuhusiwi kuingia bila wewe kuiruhusu. Sasa tatizo halipo kwenye kuiruhusu, tatizo lipo unapoiruhusu, unairuhusu vipi? Grade za kuruhusu applications ziko tatu. Kuna ruhusa ya milele, kuna ruhusa ya muda huu peke yake, na kuna ruhusa ya wakati unapotumia hiyo app. Watu wengi huwa wanachagua nini? Huwa wanachagua ruhusa ya milele. Kosa. Kwa nini? Hata kama app unaiamini, usiipe ruhusa ya milele, kwa sababu ruhusa ya milele ina maana hivi, mtu kama ataifika hiyo app ana uwezo wa kufanya anachokitaka, wewe utake usitake, kwa sababu ushairuhusu kabla. Bado sijaelewa. Okay. Hivi unajua kama WhatsApp, Facebook, TikTok, hizi program za social media zinakusikiliza, zinakufuatilia maisha yako? Wewe hujui. Hivi ushawahi kujiuliza au ushawahi kutokea siku moja umeongelea labda nini? Labda tufanye umezungumzia TV. Ghafla unafungua Facebook unakuta matangazo ya TV yamejaa. Umezungumzia labda nguo ya sikukuu. Ghafla unafungua Facebook unakuta watu wanatangaza nguo, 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 nguo. Unajiuliza hii inakuwa vipi? Umetaja gari, ghafla unakuta watu wanatangaza magari kwenye Facebook. Kwa nini? Ushawahi kujiuliza? Ishawahi kutokea? Kama iliwahi kutokea, kwa nini? Na kama haijawahi kukutokea, jaribu siku. Zungumzia hizi bidhaa kubwa kubwa, labda sijui gari, zungumzia hivyo vitu, labda sijui nini, kwa sababu sasa hivi mpaka kutafsiri wanatafsiri. AI inaweza kutafsiri vile ambavyo unakusudia. Zungumzia TV, zungumzia simu, labda unataka simu, ongea tusema neno simu. Fungua Facebook, baada ya muda utakuta kuna matangazo ya simu. Kwa nini? Kwa sababu wewe umezipa hizi application ruhusa ya milele. Sasa maana ya ruhusa ya milele ni hivi, hizi application, alitengeneza application anaruhusiwa kufungua kamera kukutazama unafanya nini kama atahitaji, na anaruhusiwa pia kufungua mic kukusikiliza unasema nini kama atahitaji vile vile. Na mara nyingi wanatumia mic ili kusikia mazungumzo yako. Kwa lengo gani? Wao of course wanafanya hivyo kwa malengo ya biashara, ili ukitaja bidhaa watoe matangazo katika akaunti zako kwa mujibu wa bidhaa ambayo umeitaja, kwa sababu wanajua umeanza kuifikiria, kwa maana unahitaji. Lakini watu wengine wanaitumia njia hii kwenye ujasusi vile vile. Kwa unaweza kukuta serikali na kusikiliza bila wewe kujua. Ghafla unajikuta umekuja kukamatwa hata hujui nini umefanya.
Kumbe wenzako walikuwa wanakusikiliza unachokizungumza, walikuwa wamekushuku kwa wamekuweka kwenye mfumo wa kufanyaje, wa kukufuatilia. Lakini wanakusikiliza kupitia nini? Application ambazo umezipa ruhusa ya milele. Na ndio maana kitaalamu au mwana IT ambaye ameiva, ambaye anahisi kuna watu wanamfuatilia, hizi application anazipa ruhusa pale tu anapohitaji. Kivipi? Muda huu peke yake. Sasa hivi ndo natumia mic. Nikitoka hapa nikifungua mic niombe tena ruhusa. Upo. Ina maana gani? Kama itatokea kuna mtu atatumia application kutaka kufungua mic, utakuta kuna ujumbe unapewa, bwana kuna mtu anataka kufungua mic. Kwa kama sio wewe hujaruhusu, hapo utagundua kumbe nafuatiliwa. Sio, umenielewa? Hizi application mimi nazipata permission zake. Ingia kwenye setting, ingia kwenye application, fungua application ambayo unaikusudia, nenda kwenye permission. Utakuta vitu ambavyo umeviruhusu au umeruhusu hizo application kuzifanya. Hatari yake iko nini? Hatari yake ni kwamba wana uwezo wa kufungua hata kamera. Muda mwingine unakuta mtu amelala tu na mkewe, asubuhi ajikuta hapo mitandaoni huko. Vipi? Kwa sababu wenzako wamefungua kamera, walikuwa wanaona kila wanachokifanya, kwa sababu simu yako ilikuwa wapi? Ipo kitandani. Watu wengi wanalala na simu, ni kosa kitaalamu. Uruhusiwi kulala na simu. Kwanza hata kiafya ni makosa, lakini pia ni hatari. Hizo simu muda wote inawezekana zikalipuka hizo. Hata hivi karibuni serikali ya Misri ilitoa tahadhari kwa wananchi wake kutolala na simu kwa sababu ni madhara. Inawezekana akajikuta siku ameamka kwa wapi? Wako makaburini, kwa sababu simu imelipuka, wao hawajui wanaota, kumbe wako kaburini washazikwa. Unaamka unajaribu kuamka unakuta utoki. Mbona siamki leo? Mara unasikia vilio. Unajiuliza nishakufa au? Kwa sababu mtu akifa unakuwa kuna hata wanasayansi wanathibitisha kuwa unasikia kinachoendelea kwa muda mchache uliopo. Kwa unajua kumbe nishakufa. Sababu nini hujui? Watu wanaongelea simu hiyo, alikuwa amelala na simu. Sasa unakuta unasema da, ningejua ile simu ningeweka mbali ningemsikiliza NK. Sasa ushakufa, kuna faida gani? Usifanye hivyo vitu. Sasa hiyo ni mambo ya maisha, lakini kuna kitu kinaitwa upelelezi. Wewe ni rais, of course watu wanakufuatilia. Wewe ni waziri mkuu, watu wanakufuatilia. Wewe ni mfanyabiashara mkubwa, watu wanakufuatilia. Wewe ni sijui blogger mkubwa, ni mtu ambaye una mtandao, mwanaharakati, mtu ambaye jamii inakufuatilia. Wakimtumia mtu mbaya, watatumia WhatsApp, watatumia Facebook kufika. Take care. Katika kipindi hiki sio vizuri hata kuweka TV chumbani kwako, kwa sababu sasa hivi kuna gumzo limetokea, watu wanahoji hizi TV, tuna hofu kuna zingine zimewekewa kamera kwa nyuma. Wewe utajua? Huwezi kujua. Lakini usisahau sasa hivi TV hizi smart TV zimeunganishwa na mtandao na mitandao ya kijamii, kwa maana yake wanao uwezo wa kina Google kukusikiliza, kujua unataka bidhaa gani. Alafu umeweka kitandani, unasemaje? Usiweke TV chumbani sasa hivi. Usio ulimwengu wa kuweka TV chumbani. TV yake sebuleni. Umeenda kulala, zima, toa nyaya za umeme, zima kabisa. Unajua beti halitoki sasa hivi kwenye simu kwa nini? Kwa sababu wanataka waendelee kukusikiliza hata kama utazima simu. Ukizima simu yako bado kuna chaji inaingia kwenye motherboard. Hiyo chaji wanaitumia kwenye kuactivate au kuwasha mic na kamera kama watahitaji. Wewe hujui hivyo vitu, unaweza ukasema tunakuongopea. Hiyo screen inatokea hapo mbele wamekuwekea wewe ili uitumie. Lakini kuna njia ya kutumia vitu kwa nyuma. Hivyo unajua kompyuta zamani walikuwa wakitumia vipi? Kwenye uwanja mweusi. Inaitwa DOS. Sasa hivi ndio wamekuwekea window vizuri ili wewe uwe ni rahisi kutumia, lakini kwa wao wanaweza kutumia hata bila hiyo window. Okay. Pia wanakuambia katika ushauri mwingine tumia antivirus. Kwa nini? Kama umeshusha APK, antivirus iache scan, kwa sababu antivirus ina uwezo wa kuingia ndani kujua kodi ambazo zimeandikwa. Kwa hiyo itakwambia kama hii application ni salama au sio salama. Okay, kuna swali hivi sasa. Imetokea labda mimi tayari ndo nishaingia kwenye hali hiyo, au tayari nishatumiwa ujumbe, nini cha kufanya? Au ndo screen ishazimika, nini cha kufanya? Njoo nikupe first aid. Kitu cha mwanzo, kimbilia polisi. Haimaanishi uende kituoni, no. Zima internet. Zima internet. Upo? Zima wifi. Kama hujui simu unazima wapi internet, toa wifi. Ukitoa wifi, of course connection imekata. Zima wifi kwa sababu kuzima wifi ni rahisi kuliko kuzima simu. Sasa hivi simu wameiweka ovyo ovyo. Chengine, restart simu yako, izime au restart. Baada hapo hakikisha unapitia application zako kuangalia application gani ambayo uielewi imeingia hivi karibuni. Pia pitia permission kama tulivyokuambia ili ujue permission gani ambayo ipo kwenye application huende ikakudhuru. Mwisho njoo tukupe faida kutoka kwenye ile video ya yule mama kuhusu mtu akikutumia pesa akakwambia, bwana nimekosea, nimekutumia pesa kiasi kadhaa, unakirejeshaje? Je, umrejeshe au usimrejeshe? Na kama of course utamrejeshea, lakini njia gani watakao zifuate ambazo ni salama? Yule mama alipoambiwa tumekutumia pesa dola 50,000 kimakosa, turejeshe, alianza kusita. Unajua wasiwasi ni akili, wazee wetu sijui walikuwa wanafikiria nini, wameongea maneno sahihi. Alianza kusita, akasema naona kama niende benki. Alikuwa anasema aende benki wao ndo warejeshe ile pesa.
Lakini wakamwambia ukienda benki ujue na data zako ndo zishapotea hivyo, kwa muda haupo. Kwa ikabidi afanye nini sasa? Afanye hilo tukio sasa hivi. Kosa. Jibu la mwanzo ndo sahihi. Wasiwasi ndo akili. Mtu kakutumia pesa na kwa bwana, mimi nimekosea pesa, nimekutumia 100,000 kimakosa au 10,000, 20,000, 30,000. Usifungue application kumrejeshea. Mwambie bwana, sikiliza bwana, kama katumia mifumo ya Tigo Pesa, sijui Vodafone, sijui M-Pesa, sijui nani, mwambie sikiliza, mitandao yote ya simu inaruhusu kurejesha pesa ambayo umekosea kuituma. Wapigie simu Tigo, waambie bwana, kuna pesa nimetuma kwa fulani kimakosa, nirejesheni. Watakurejeshea. Hiyo moja. Anakwambia oh, hiyo sijui ameniambia ongea na mwenyewe, siku hatuioni kwenye system. Anakuongopea. Hamna kitu kinaitwa hatuioni kwenye system. Wao ndio wenye mtandao, wanaona of course. Mwambie subiria. Analeta ubishi upo, analeta nini? Ubishi. Mwambie bwana, mimi nafanya hivyo kwa usalama wangu. Rekodi sauti, mazungumzo ambayo yanaendelea rekodi, kwa sababu ipo siku atakupeleka polisi, hiyo sauti itatumika kama ushahidi. Upo, kwa sababu inawezekana ikawa ni mkweli ila ajui anachokifanya. Pili, mwambie okay, sio tabu, sio tabu, mimi nitakusaidia kitu. Nenda kamrejeshee pesa kwa kupitia wakala. Mwambie nipe namba yako ambayo umenitumia, nenda kwa wakala mtumie pesa kwa kupitia wakala. Usitumie kwa kupitia akaunti yako, kwa sababu mara nyingi akikutumia hivyo kama ni haka au ni mdukuzi au skema, maana yake tayari kasha control simu yako. Anataka aone tu unaandika password gani kuingia kwenye akaunti yako ya kufanyaje ya mambo ya pesa. Hivyo usitumie simu yako. Chukua somo muhimu ili hapa. Kama unatumia mtandao wa Tigo Pesa sijui nini. Watu wote wakubwa, wafanyabiashara wakubwa wana simu zao za kawaida ambazo ndo zinatumiwa kufanya miamala mbalimbali. Hivyo ushajiuliza kwa nini mawakala wengi wanatumia viswaswadu? Unaona wajinga eti hawajui teknolojia. Si kweli, kwa sababu anajua teknolojia ina madhara gani. Tumia kiswaswadu. Kiswaswadu hakina uwezo wa kutuma application ya kucontrol. Sijui umenipata? Tumia kiswaswadu. Tumia Nokia Torch, ndio simu salama mpaka hivi sasa. Usiseme mimi natumia iPhone. Usiseme mimi natumia iPhone, hamna cha iPhone. Juzi itokea gunzo, Netanyahu kaonekana kaziba kamera ya simu ya Samsung kwa gundi. Wengine wakasema kwa vile Samsung haina usalama, lakini baadaye akaonekana amezima pia kamera ya iPhone kwa gundi vile vile. Why? Video hiyo tumeweka hapo chini, tazama link yake, itakupeleka kwenye page yetu ya Kambi Kuu. Tazama ripoti ambayo tumeitoa kwenye hiyo video, kwa nini alifanya vile. Okay. Kwenye mfumo wa benki, kwa watu ambao wamekosea kutumia pesa kwa benki kama jamaa alivyomtumia kwa kupitia akaunti za benki, benki wao hawana ruhusa au hawana mfumo wa ukikosea kurejesha pesa. Unatakiwa uwe makini kabla hujatuma. Nadhani wana mantiki yao, kwa sababu mwingine inawezekana akaenda supermarket akanunua bidhaa akarudi nyumbani akasema nimekosea pesa, akazirejesha. Kwa hiyo akachukua bidhaa za watu bure, si ndio? Huo ni wizi. Kwa hiyo benki ukikosea umekosea, hamna kurejesha pesa. Katika mfumo wa benki ikitokea mtu anakwambia bwana, mimi nimekutumia pesa kimakosa, benki hamna njia ya kufanya. Kama ana Tigo Pesa na pesa kweli imeingia, nenda kwa wakala mtumie kwa Tigo Pesa. Lakini kama hana Tigo Pesa, nenda benki. Mwambie sikiliza, pesa mimi nimeiona, twende benki, tukutane benki fulani saa fulani, nitakupa pesa yako. Sijui umenielewa? Ni njia ndefu lakini ni za kiusalama. Ukijifanya wewe ni mwema, wema ndo unaongoza kuwaliza watu wengi. Hii ni NK. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, hii channel ni ya kompyuta, tuna masomo yote tumefundisha hapa. Mambo sijui ya coding, mambo sijui ya graphic, mambo sijui ya kutengeneza video na trick mbalimbali, masomo ya ofisini, masomo ya stationery, jinsi gani una print, jinsi gani unatoa copy, jinsi gani unachapisha vitabu, hayo masomo yote tumefundisha. Kuna fomu hapo jaza, njoo ujifunze. Lakini pia katika channel tumekuwekea masomo kibao, hata kutengeneza website tumeanza kuweka masomo ya kutengeneza website. Fuatilia listi zake, jifunze uimarike. NK, tunataka wewe uwe more than professional katika tech siku za usoni. Asante.